Yaani ngoja nikwambie kitu. Timu yetu sisi bila watu kama Manara wenye professional zao hatuwezi kufika mbali. Wanachama kwa nini wamkatae? Kwa nini wamkatae? Viongozi wamemchukua Manara, wamemweka pale, wana akili zao, wanajua kabisa Manara ana umuhimu gani kwenye timu yetu. Tuache hayo. Mfano msimu uliopita dirisha dogo tulisikia Chama anakuja wapi? Anakuja katika timu yetu. Wote wanachama sisi tulishabikia na tulirukaruka, iweje Manara tumkatae? Nisikilize, viongozi ndo wameamua. Sawa, juzi mfano tumeenda huko Nigeria. Kuna mwanachama wote alichangia hata 100,000 yake kwenda Nigeria. Huu Senzo katoka wapi? Katoka Simba. Si unaona sasa? Basi Senzo naye arudi alipotoka. Hebu tuache ushamba bwana. Tufanyeni fair play. Ndio maana katika mpira kuna kitu kinaitwa fair play. Manara kuja Yanga ni fair play na Manara ni mtoto wa nyumbani. Kwanza hatujisikii kuona msemaji mzungu ligi nzima. Yaani mimi nishasema kama mwanachama wa Yanga, Manara aondoki. Nitasimama kidete na GSM na Engineer Al-Said. Manara pale aondoki, mwache afanye kazi zake. Yaani ukiona mtu kama mtaki Manara na yeye haitaki Yanga. Yeye ame Yanga, Manara abaki. Vipi bwana, tusichanganyane bwana. Msiwapande viongozi kichwani. Yanga itabaki kuwa Yanga tu. Nakuja hapo kwenye kikao cha chama, nakuja sasa hivi. Sema msimamo hapo hapo, Manara angoki. Manara angoki. Ah, masuala ya mpira, mnataka mtu haribie mpira sasa. Nakuja. Ngoja nivae suruali nakuja. We Manara aondoke vipi?
No, ngoja. Ndugu yangu wewe, sawa.
Hebu nipishe niende ndani bwana.
Ngoja tuzungumze kwanza kidogo. Eh bwana, vipi nataka mumtimue Manara?
Wewe Manara, nani kakwambia Manara atakutimuliwa?
Si hapo umekusikia unaongea na simu eti aondoke.
We masuala ya Yanga yanakuhusu?
Si juzi tu hapa.
Nisikilize bwana, nisikilize. Mambo ya Yanga hayakuhusu. Kila mtu abaki na timu yake.
Alafu nilisikia yule mchezaji mnamsajili wewe.
Babu, heshima kitu cha bure. Ushanielewa? Sisi ni watu wa kimataifa sasa hivi. Sisi ni watu wa kimataifa.
Umesikia? Ngoja kwanza nikupe hii ambayo huijui. Katika miaka tangia dunia ianzishwe, timu ambayo iliingia mkataba wa muda mfupi ni Yanga. Imeingia mkataba wa masaa.
Mambo ya kawaida, mambo ya kawaida.
Visit Zanzibar.
Nisikilize mzee. Wewe una timu yako na mimi nina timu yangu. Tusiingiliane, tusipandane kichwani. Mpira tutaona uwanjani, sio kelele mitaani huko.
Sawa, sawa, sema kuna mtu mmoja ndo kayataka yote haya. Wajenzi vurugu zinazotokea mimi mwenyewe sio kama napenda Yanga anavyoteseka kama hivyo. Yaani aliyotaka yote ni yule mwamba yule.
Nani? Hebu nisikilize mzee, tuheshimiane.
Akisi umemjua?
Wewe si una timu yako?
Eh.
Wewe si una timu yako?
Eh.
Na mimi nina timu yangu. Kila mtu abaki na timu yake, si ndio? Tusifuatiliane katika masuala ya timu zetu. Ushanisoma? Vipi bwana, nyua uza sabuni bwana?
Kapumbu. Oa. Kapumbu.
Wewe bwana, tuheshimiane, nishakwambia tuheshimiane. Umenielewa? Kapumbu ndo nani? Ah, ndo ule mchezaji alitufunga siku ya wananchi. Ah. Na ule River katufunga na niliu Moses Kauchi. Ai, kazi ipo.